Umetoka kusikiliza habari za uchumi na biashara na Frida Johnson Msuya kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Channel Africa. Msikilizaji popote pale ulipo, tukiwa tunazidi kusonga mbele na moja kwa moja tu nikukumbushe tu swali letu la leo ambalo linauliza unazungumziaje kuhusiana na makubaliano ya madini ya hivi punde yaliyofanywa kati ya serikali ya Rwanda na Umoja wa Ulaya. Jibu la swali hilo nitumie kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa ule mtandao wetu wa Facebook ambao ni Channel Africa Swahili, lakini pia niandikie kupitia nambari yetu ya simu ya hapa studio ambayo ni alama ya kujumlisha 276055259254. Niambie uko wapi, unafanya nini, ujumbe wako nitausoma hapa hapa Channel Africa idhaa ya Kiswahili, ambapo tunarusha matangazo yetu moja kwa moja kutoka Auckland Park mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Na sasa tuelekee huko nchini Kenya ambapo tunaelezwa kwamba Kenya imeondoa ada za kuingia nchini humo kwa wenye hati za kusafiria kutoka Afrika Kusini na mataifa mengine 6 kufuatia ukosoaji mkubwa wa ada ya dola za Kimarekani 30 iliyoletwa hivi majuzi. Kwa njia ya simu sasa tunaungana na Martin Weren. Martin Weren, habari za Nairobi nchini Kenya?
Nairobi ku salama, hamna neno.
Taarifa njema kwa Waafrika Kusini ambapo Kenya imeondoa ada ya kuingia kwa wamiliki wa passport kutoka Afrika Kusini na nchi zingine 6 kufuatia ukosoaji mkubwa wa ada ya dola za Kimarekani 30 iliyoletwa hivi karibuni au siku chache zilizopita. Hii taarifa pengine ina maslahi gani haswa kwa Afrika Kusini na nchi ya Kenya?
Hii taarifa iko sawa na imeweza kurahisisha mambo ikizingatia mambo ya biashara, usafiri na kadhalika. Nakumbuka hapo mwaka uliopita Mheshimiwa Rais wa Taifa la Kenya Daktari William Ruto alipatana na mwenzake ama Rais wa South Africa Mheshimiwa Ramaphosa, na wakajadiliana makubwa kuhusu biashara na kufungua mipaka, kwamba Mkenya ambaye atakuwa anatoka Kenya kuelekea Afrika Kusini ataweza kulipia ada ile tunasema visa, na pia ile anatoka Afrika Kusini kukuja Kenya ataweza kulipia ada ya visa. Naam.
Kama ulivyoweza kuzungumzia, pengine nchi zingine 6 ambazo zimetolewa na ada hii na kuanza kuingia kwa kutumia pasipoti tu nchini Kenya ni zipi?
Nchi za karibu karibu kulikuwa na zile nchi ilikuwa East Africa, zile nchi ziko katika East Africa Community. Kuna pale kama Southern Sudan, kuna nchi kama ya DRC Congo, kuna Burundi na kuna Rwanda pia. Hapo awali nchi mbili peke yake ilikuwa inakuja Kenya bila visa, na ilikuwa Uganda na Tanzania. Kwa sasa kidogo imesonga na inazidi kuelekea, rais anazidi kufanya mikakati na alisema hakuna yeyote atakuja Kenya kutumia visa. Nchi ya Kenya itakuwa visa free kwa mataifa yote ya dunia. Naam.
Ilivyosemekana hapo awali kwamba kulikuwa kuna tozo la ada ya dola za Kimarekani 30. Kwa nini iliwekwa hiyo dola 30 na kwa nini pia imeondolewa, kwa ufafanuzi?
Hiyo ilikuwa ni hela ya zile visa application, na kwa yale mazungumzo rais wa Kenya alifanya na rais wa Afrika Kusini, walijadiliana na wakakubaliana kwamba ile visa requirement itolewe na ule mtu anatoka katika Afrika Kusini aje Kenya bila malipo yoyote. Hiyo ndio ilifanya ile dola 30, ilikuwa mwanzo dola 50 ndio iweze kutolewa, na sasa haitakuwa tena. Ukitaka kuja nchini, bora ukuwe na pasi yako ya usafiri na unaweza kuingia nchi ya Kenya kwa biashara, masomo, walakini si mambo ya uhalifu. Naam.
Tukirudi katika masuala mazima ya kidiplomasia baina ya Kenya na Afrika Kusini ukoje, haswa katika biashara, lakini pia masuala mazima ya uchumi koje?
Ukikumbuka hapo awali kidogo, nchi ya South Africa ilikuwa na chuo kikuu ile tunaita UNISA. UNISA walikuwa na makubaliano na vyuo vya Kenya hapa, na kukakuwa na ile mkataba wanafunzi wa Kenya wangeweza kusoma katika mitandao na kugraduate. Na ikakuwa Vyema. Na pia kumekuwa na Wakenya wengi ambao wanatembea kule Afrika Kusini kufanya biashara, kama biashara ya madini na kadhalika. Na pia kuna wanabiashara wa Afrika Kusini ambao wamekita kambi katika nchi ya Kenya wakiendelesha biashara mbalimbali. Kama katika nchi yetu ya Kenya tumeona kuna hizi generator hizi za kupiga maji nyingi zinatoka Afrika Kusini na inafanya vizuri katika soko la Kenya. Naam.
Tunafahamu Afrika Kusini ni kati ya nchi ambazo zimeendelea haswa katika bara la Afrika, na fursa hii kwa Wakenya kifanyike baina ya raia wa pande zote mbili ili kuweza kuimarisha ujamaa wao, lakini pia kuweza kuimarisha uchumi na ujuzi kwa mambo tofauti tofauti. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisheria lakini pia mambo ya kisiasa, unadhani nini kifanyike ili kuweza kukuza mahusiano haya yaweze kuleta matokeo yenye maendeleo katika nchi zote mbili?
Hapo mwanzo kulikuwa na fununu kwamba nchi ya Afrika Kusini wataweza kuleta mafunzo ya lugha ya Kiswahili katika mashule, na hiyo ni itakuwa msingi. Tukianzia hapo itakuwa msingi, kwa sababu lugha ya Kiswahili inasikika mbali, ama ni lugha ambayo inaweza kuunganisha nchi nyingi za Afrika. Tukaanza hapo kwa kujifunza Kiswahili, itakuwa bora na itafungua vitu vingi, tukizingatia tamaduni na desturi za Kiafrika ni kama moja, na tukifuata vile binadamu aliweza kuevolve, inasemekana kwamba sisi sote tulitokea pahali fulani pale katika Congo Forest, na tukirudia historia, Afrika ni moja, na tungeweza kuongea kwa sauti moja kama vile marehemu General Muammar Gaddafi aliposema One Africa inaweza kuwa vyema. So nchi hizi mbili ya Afrika Kusini na Kenya ingeweza kuja karibu na tukuwe na mafunzo, tukuwe na mafunzo ama zile tunaita kwa kimombo exhibitions za bidhaa ambazo zinatoka Kenya na bidhaa ambazo zinatoka Afrika Kusini, na pia tufanye zile cultural exchange, na itakuwa vyema, na wenye wako Afrika Kusini watajua kwamba kuna vitu fulani nchini Kenya. Tunajua kwamba Afrika Kusini pia iko mstari wa mbele katika utengenezaji wa zile tunaita zile divai ama wine, na nchi ya Kenya pia inatoa mahindi na kadhalika. Tukiweza kuziweka hizi mambo pamoja, basi biashara itanoga. Naam.
Martin Weren, tukirudi nyuma hapo ulipozungumzia katika suala zima la Kiswahili, tayari Afrika Kusini na Tanzania walikwisha kuzungumza na tayari kuna mitaala na balozi ya Tanzania hapa nchini Afrika Kusini tayari wamekwisha anzisha hilo darasa la kuweza kufundisha lugha ya Kiswahili. Unadhani nini kingine kinaweza kikaleta manufaa zaidi katika kukuza mahusiano haya?
Katika kukuza mahusiano itakuwa vyema kama tufungue ama tuweke wazi vyuo vikuu na vyuo vya juu, watu ama wanafunzi wa nchi hizi mbili waweze kupata entry na tuweze kupunguza zile karo za masomo katika kwa jamii ya nchi hizi mbili. Tukiweza kupunguza zile karo, kutapata kuna mtu yatoka Kenya ya kuja Afrika Kusini kusoma, na tutapata kuna mtu fulani pia yatoka Afrika Kusini yaja Kenya. Pia kama nchi ya Kenya pia tumeona tuna uwezo wa mambo ya riadha, kukakuwa na yale mafunzo. Tumeona pia Afrika Kusini kuna wako sawa katika riadha, walaki tunasema vile short distance. Na Kenya tuko sawa katika ile long distance running. Tukaweza kuleta hawa wanariadha pamoja, itakuwa vyema. Tumeona pia michezo zile za raga, tumeona Afrika Kusini iko sawa, tumeona pia timu ya Kenya iko sawa, wakiweza kupatana wafanye mafunzo ama mazoezi pamoja, inaleta uhusiano karibu sana. Kwa kimombo kuna kitu tunaita friendly matches. Tumeona nchi ya Afrika Kusini juzi imejaribu sana katika ile michezo ya AFCON. Mambo kama hayo, kukuza talanta. Kuna wachezaji watoka nchini Kenya wanachezea timu kadhaa ya pale Afrika Kusini na kadhalika. Hivyo inakuwa bora na inakuwa vyema kwa nchi hizi mbili na kuimarisha uchumi yetu. Naam.
Nikushukuru sana Martin Weren kwa kujiunga nasi hapa Channel Africa, nikutakia jioni njema.
Asante.